Katika siku za hivi karibuni kumeibuka malalamiko ya baadhi ya watumiaji wa simu juu ya utapeli wa fedha unaofanywa na baadhi ya watu wanaopiga simu na kuwaambia wateja wa mitandao mbalimbali kuwa wameshinda bahati nasibu zinazoendeshwa kwa ushirikiano na makampuni ya simu. Hali hiyo imeonekana ikishika kasi huku wanaopigiwa simu wakidai kuwa hawajawahi kushiriki michezo wanayoambiwa wameshinda, na kutokana na hilo wanahofia kuwa michezo hiyo ya ulaghai inafanywa na matapeli ambao huenda wanashirikiana na wafanyakazi wa makampuni ya simu kutokana na mbinu zinazotumiwa za kubaini namba za siri za wateja wa simu kwenye akaunti zao za miamala. Raymond Nyamwihula ana taarifa kamili.
Kutokana na malalamiko ambayo yamefikia Azam News, tumezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamewahi kukutana na utapeli wa namna hiyo kwenye simu zao.
Kwa kweli hao watu kwanza ni watu ambao wamesoma wanaofanya vitendo hivyo. Alafu ni watu ambao wana experience na hizo shughuli. Kwa sababu kuiba kwenye mtandao ina maana hao watu tayari wana uzoefu kwanza na mtandao, na wengi wao ni wale ambao wameachishwa kazi kwenye hayo makampuni ya mitandao. Asilimia kubwa nadhani ndio hao wanaofanya hivyo vitendo. Kwa sababu mtu kwanza ajiulize hiyo namba ameipata wapi? Na mtu anakutajia namba, anakutajia mpaka jina lako na kila kitu, na anakwambia umeshinda. Ila sisi wenyewe wananchi hatuko makini. Hivi wewe hujacheza mchezo wote, mtu anakupigia simu anakwambia umeshinda. Kwani huyo mtu usimuulize vizuri nimeshinda kivipi?
Swala la wizi katika mtandao, vyombo ambavyo vinadhibiti kama jeshi la polisi nchini na vingine ambavyo vimepewa mamlaka ya kudhibiti masuala ya mawasiliano kwa njia ya wizi wa mtandao, teknolojia inabadilika. Kwa hiyo kadri inavyoenda wanaidhibiti, kadri teknolojia inavyoenda na wenyewe lazima wawe hivyo hivyo. Wakirudi nyuma, maana yake wale ndio wanawapa nafasi zaidi.
Hali hiyo imetufikisha pia mpaka kwenye baadhi ya makampuni ya simu ambayo yanakiri kupokea malalamiko ya aina hiyo katika siku za hivi karibuni kutoka kwa wateja wao.
Sisi ambacho tunakifanya kama Airtel, huu wizi ni wizi ambao kila siku umekuwa ukishamiri na watu wanafanya kweli wizi kwenye mitandao kwa kuwadanganya watu. Mtu anampigia simu anamwambia umeshinda promotion, umeshinda milioni 10, ili uweze kupata milioni 10 zako nitumie milioni 3. Lakini katika ulimwengu wa kawaida au katika promotion zote ambazo hata mitandao ya simu yote inacheza, haujai kuwa na promotion ambayo mteja anapigiwa simu na kuambiwa kwamba umeshinda milioni 10, lipa milioni 3 uweze kupata milioni 10. Haijawahi kutokea promotion kama hiyo. Kwa hivyo Watanzania wenyewe wanatakiwa kungamua na kuelewa kwamba hakuna promotion yoyote ambayo unashinda alafu unaambiwa eti ulipe kiasi fulani kwenye akaunti ya watu fulani. Kama umeshindwa wakupe wewe pesa yako.
Kwa hivyo kwa kuwa swala hili lipo, sisi kama mtandao wa simu tunashirikiana kwanza kwa ukaribu kabisa na taasisi za kiserikali ikiwemo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Jeshi la Polisi pamoja na vitengo mbalimbali vya kiserikali vya kupambana na masuala ya wizi wa kimtandao. Lakini kwa upande wetu sisi kama kampuni, kitu cha kwanza tunachokifanya huwa tunatoa elimu kwa wateja wetu.
Usitume pesa kwa mtu yoyote ambaye humfahamu, usitume chochote bila kuwa na uhakika. Sisi kwanza zawadi zetu hatutaomba pesa. Mtu unazawadiwa alafu unaomba pesa tena ya usafiri, hapana. Sisi tutafanya makabidhiano mbele ya wanahabari, kila kitu kitakuwa wazi.
Utapeli unaolalamikiwa na baadhi ya watumiaji wa simu unahusishwa na uhalifu wa makosa ya mitandao, na kutokana na wateja kuwa na hofu ya usalama katika simu zao, tumefika makao makuu ya jeshi la polisi kujua wanafanya nini dhidi ya ulaghai unaoendelea.
Kwa hiyo cha msingi hapa ni wananchi kwamba tu wapate sasa kuwa na tahadhari, kwa sababu teknolojia imekuja na hatuwezi tukasema tutaepukana nayo, kwa sababu ndio tu katika ulimwengu wa teknolojia. Sasa lazima tuwe makini katika matumizi ya mtandao. Kama kitu ambacho unaona kabisa kwamba kitu kina mashaka, una wasiwasi nacho, nafikiri kuna vyombo husika ambavyo unaweza kuripoti. Polisi tupo, unaweza ukaripoti pale, bwana mimi kuna namba fulani inanipigia simu inaniambia nimeshinda hivi, lakini mimi sijawahi kucheza mchezo.
Matarajio ya watumiaji wa simu ni kuona matapeli hao wanakomeshwa, ikizingatiwa kuwa namba zote za simu zinazotumiwa kwenye ulaghai zimesajiliwa.
Ni taarifa hiyo ya Raymond Nyamwihula. Kulitazama hilo tunaye Yusuph Kileo ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa TEHAMA katika nchi za Afrika, lakini pia ni mtaalamu wa usalama mitandaoni na uchunguzi wa makosa ya dijitali. Nimepatia cheo chako kirefu sana Yusuph.
Heri ya mwaka mpya.
Asante na pia.
Tumesikia katika taarifa ile wengi sana watu wanalalamika kuhusiana na hizi simu ambazo zinapigwa. Tuanzie hapo kwamba umeshinda sijui kitu fulani, kwa hiyo lete pesa alafu utapata milioni 10 zako. Inawezekanaje watu wakafanya hivi wakati simu zote zimesajiliwa, hajulikani huyo mtu?
Actually, matatizo kama haya ni uhalifu wa mtandao kama ilivyo uhalifu mwingine, na upo katika kundi dogo la phishing, ambapo kundi kubwa linaitwa social engineering attacks. Na kimsingi unakuta wahalifu wenyewe kuna usajili ambao unakuwa sio rasmi. Kwa wakati mwingine wanafanya kitu kinaitwa spoofing. Kuna wakati mwingine wanatumia techniques mbalimbali kuhakikisha kwamba wanamsababisha au wanapelekea yule mtu ambaye amepokea simu ile kuhisi kwamba taarifa ni sahihi na mtaka afanye jambo ambalo ni sahihi.
Yusuph, usajili feki wa simu uko vipi? Kwa sababu sasa hivi najua simu zote zimesajiliwa sawa sawa.
Kimsingi unakuta kuna wengine ambao wanatumia vitambulisho ambavyo ni feki ama bandia, vyenye majina bandia. Hilo tatizo lipo maeneo mengi duniani na ndio maana sasa hivi kuna kampeni kama umekuwa ukiona kwenye simu, watu wakitakiwa kwenda kuhakiki taarifa zao za usajili. Ni kitu ambacho ni tatizo lipo na kimsingi linatafutiwa ufumbuzi wa kudumu.
Tatizo hili kubwa kiasi gani hivi sasa, kiasi kwamba mpaka linaleta hofu? Kwa sababu unakuta kuna mtu anatumiwa pesa kwa njia ya simu, lakini akienda katika kampuni au shirika fulani la simu anaambiwa pesa hiyo haijafika, iko hewani inaelea. Pesa inakuwaje hewani inaelea?
Unajua changamoto ambayo ipo ni kwamba mtu, kuna wakati mwingine watu wanatumia spoofed message ambazo wanakuwa unaona imekuja kama message halisi yenye kueleza umepata kiasi fulani cha pesa, lakini unakuta ile message ukiangalia vizuri haijatoka kwa mtoa huduma. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unakuta kuna watu wanatumiwa messages za namna hiyo, lakini zile message unakuta zina taarifa ambazo lazima ukifanyia, ukirudi chini ukazichunguza unakuta kwamba sio sahihi ama zijatoka sehemu husika. Kwa hiyo kuna hiyo spoofing au njia nyingine mtu anatumia namba ya kawaida tu, lakini kwa vile wewe unaiona message inakuwa inafanana na message ile ya kiwango cha pesa, unakuwa unaamini kwamba kuna kiwango cha pesa kimefika kwenye akaunti yako.
Sasa simu zetu ziko salama kiasi gani hasa katika kufanya miamala, ambapo sasa hivi ndio tunaambiwa ndio njia salama kabisa ili usiweze kuibiwa mifukoni?
Kimsingi siwezi kusema kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kuhakikishia usalama wa taarifa ama fedha ama kitu kingine cha kwako kwa 100%. Tuna changamoto kubwa sana sasa hivi. Tuko kwenye operation kubwa ya mobile application, kuzikagua zaidi ya milioni 2.2 mobile apps hizi zina changamoto. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wizi wa taarifa, kuna wizi wa hizo fedha na vitu vingine vingi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, na hii ni changamoto sio ya Kitanzania ama ya kibara, ni changamoto ya kidunia, na watu wengi wamekuwa wakiathirika kutokana na kutokujua vitu hivi vinakuja na changamoto zake, na hawachukui stahiki ambazo zinakuwa zimeelekezwa watu wachukue. Nikupe mfano mmoja mdogo. Kuna swala la kuinstall antivirus kwenye simu yako ili kuhakikisha kwamba inakusaidia kuprotect data na vitu vingine. Watu hawana hivi vitu. Kutumia passwords kwenye simu zako, watu hawana hivi vitu. Kugundua apps unazoziweka kwenye simu yako, watu hawafanyi vitu kama hivi. Kwa hiyo mambo kama haya yanapelekea watu wengi wanakuwa tuko hatarini, na hasa hizi applications za simu takriban 32 zilikuwa zimeingia matatizoni hivi, I mean applications za mabenki ziliweza kuingiziwa malware wiki iliyopita, kama wiki mbili zimepita, na watu wamekuwa wameathirika na watu wameendelea kuibiwa sana, si fedha tu, taarifa zao vile vile za siri.
Kuna ukweli wote kwamba wafanyakazi wa makampuni fulani ya simu wanahusika?
Hauwezi ukasema ni 100%, lakini tunakuwa siku zote kuna two ways. Either unakuta yule mhalifu mwenyewe amefanya homework yake akaweza kukuprofile wewe vizuri, na baada ya kufanya hivyo akaweza kukurubuni na kuweza kukuibia. Swala lingine, anaweza akashirikiana na mhalifu wa ndani, tunaita insider threats, au wale watu ambao tayari wana ujuzi wa vitu vyako, ambapo wako kabisa kwenye makampuni ya simu, wakatoa taarifa kwa mhalifu kuweza kufanya uhalifu kama huo. Kwa Kwa hiyo kuna two options ambazo zinakuwa mara nyingi zinatokea.
Nakushukuru sana Yusuph Kileo.
Asante sana.
Ni mtaalamu wa usalama mitandao na uchunguzi wa makosa ya dijitali ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa TEHAMA wa nchi za Afrika inaitwa AFICTA. Nimepatia? Basi tunakushukuru kwa kutuchambulia na kutuwekea sawa, lakini nadhani watu itabidi wawe makini zaidi na kufanya miamala katika simu zao.